Daddy, good morning.
Mwanike mwanangu, jambo.
Sijambo, sijui wewe. Umefika saa ngapi?
Nimerudi alfajiri. Nimekuita sana hujaitika, ulikuwa wapi?
Daddy, nimejisomea sana usiku. Kwa hiyo nimechelewa kulala. Nisamehe sana kwa kutokukusikia.
Ndo nalala mpaka saa 3 au ndo umeshazoea mkiwa nje unalala tu, wakati hapa kwetu Tanzania inafikia hatua kwamba mtu saa 12 asubuhi ashaamka kafanya usafi, baada hapo anaendelea na majukumu yake mengine.
Hamna daddy, nisamehe. Vipi lakini wewe unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, ndo hivyo naendelea kupambana. Shughuli nyingi za kikazi zimenibana kiasi kwamba hivi hata leo nategemea kwamba saa 3 ya usiku nitoke.
Daddy, sijakaa na wewe muda mrefu unajua eh? Na sasa hivi nimetoka masomoni, ni muda mzuri wa kukaa mimi na wewe tukazungumza. Na pia nimerudi, Nina ananiambia kwamba umemsafirisha. Kwa nini?
Kiukweli mdogo wako kwa mazingira ya hapa hayakuwa mazuri sana kwa yeye kubaki. Ni lazimu nimsafirishe baada ya kuona sasa mwenendo wake kidogo umekuwa sio mzuri kulingana na hali ya kimaisha ilivyo kwa sasa. Nikasema nimpeleke chuo, na hata ile shule aliyokuwa anasoma mwanzo nimemhamisha. Nimempeleka sehemu nyingine angalau kidogo akajaribu kutulia kama ulivyokuwa wewe. Na hata hivyo kufika kwako nafikiri imekuwa furaha kwangu. Nategemea utakuwa kiongozi kwake.
Kweli kabisa. Sasa nitegemea utakuwa na juisi au maji. Mbona upo empty?
Kwa uchovu nilionao shinda hata kuchukua hiyo juisi, nimeona tu unaweza kunipatia maji kama inawezekana. Sio baridi sana.
Kweli?
Na sio juisi. Niletee tu maji ninywe.
Okay.
Wasikie ingia hapo, shida nini?
Chapo basi. Natuletea uzuri hapa.
Tuondoke atuondoke uzuri wa huyu. Wasikia alitenge hapo chini. Oa unaangalia kiti cha kiti.
Wewe wajua kiti cha nani hicho?
Oa. Oa unaangalia kiti cha kifalme. Au sio? Mtoto wa kishua. Eh?
Pisi ya kwenda mwanangu.
Kishua. Waachia we vipi wewe au sio? We vipi mwanetu? Oa angalia na vikali huyo. Hii. Vipi? Ewa. Hii haya ndo maisha ya ukweli sasa. Haya ndo maisha ya ukweli. Haya ndo maisha ya ukweli.
Mapema tu. Lete simu. Vua pete. Chapu basi.
Au sio?
Oya goli.
Watu achie viatu vyetu hivi dada. Shida nini kwanza? Unatuletea mapepe sisi maskani. Eh?
Wewe umekosa njia zote za kupita mpaka upite huko.
Unaona vitu kwanza vingine huku. Watu tulia, usimtie gazabu, usimtie gazabu nitakuharibu sasa hivi. Usimtie gazabu.
Tulia kama unaoga.
Sasa njia za kupita tunaingia mazingira yetu au sio?
Oya, oya. Ngoja nivute kwanza.
Washa kwanza nginja leo tunapiga na kichumba story hapa hapa. Chumbo tupo naye.
Mapema. Mapema.
Beki. Niko na steam zangu nakuja na nikata kubabeki sielewi wala naambiwa mchumba kaingia hapa au sio? Eh? Kwa mchumba au niondoke naye mimi? Eh? Oa sikia niangalie basi.
Huyu wa kaka yako.
Au sio mali ya kwenda hapa kudadeki.
Nianze kufundisha kuvuta bangi mdogo mdogo. Dadeki. Mdengine tukikosa kula tunakula bangi tu hadi mpaka kichwa chenyewe kinasema eh.
Oya, natangaza ndoa hapa hapa.
Au sio?
She wewe.
Dadeki. Udi tunachuma bangi. Dadeki wataelewa tu mwaka huu. Dadeki hapa hapa tunamaliza kila kitu. Unachukulia makuzi eh?
Ah.
Mtoto soft soft laini.
Na waza siku nikiambiwa Omari umemkubali mtoto wa kishua.
Ah. Ai, la kisua hili.
Vuta basi.
Wewe umeliona?
Na ukikataa kuna kula mibangi ya panga hiyo.
Wasikia. Mchumu kwanza blaza. Mchumu blaza we mwenyewe, mchumu blaza we mwenyewe.
Michumu.
Braza vipi?
Ah, poa, mambo vipi?
Ase poa.
Uko poa?
Ah, nimekaa chumbani huko nikaona ngoja nije kwanza.
Ah, okay.
Kuna mambo tuyajadili kwanza.
Da, wewe ndo ndugu yangu bana.
Naona piga kitu cha juisi mwanangu.
Ah, kitu cha juisi, si unajua asubuhi la sasa hivi.
Vipi mafaili hayo vipi?
Ah, mafaili fresh. Yako poa.
Ah, sasa kuna swala lile nilikuwa nataka tujadili kuhusu swala la kampuni vipi?
Mahali tulipofikia ni mahali pazuri mpaka sasa hivi. Ni mambo machache sana ya kukamilisha mpaka sasa hivi. Mimi nafikiri tuendelee kuhakikisha kwamba tunafikia wale watu ambao walikuwa karibu na wazazi wetu, wale walikuwa wanaambatana nao kwenye majukumu ya hapa na pale. Siku sio nyingi, kuna baadhi ya document ambazo nimeambiwa nizipeleke, waende wazipitie na waziangalie ni nini ambacho wafanye na nini ambacho wajaze, ili waweke sign tu tumeshamaliza hili swala, tukabidhiwe document za kwanza majukumu yetu. Mimi najua maswali mengi unajiuliza kuhusiana na mtaji, labda kianzio. Sawa, pesa tunayodaiwa sio nyingi sana wala sio ya kutisha sana, lakini kwa kuwa sisi ni wanaume na sisi ni vijana, mimi nitahakikisha tunafanya hivi. Kwa hiyo usijali.
Ah, bro, nimefurahi sana kusikia hivyo.
Ndio.
Ah, hili swala lilikuwa linaniumiza sana kichwa. Ah, lakini sasa vipi kuhusu mwekezaji?
Ndio.
Ushajaribu labda kuorganize na mtu yoyote kuhusu swala la kuwekeza?
Kwa kifupi kuhusiana na swala la kuwekeza, lisikupe wasiwasi. Unajua tukishapata dokumenti zote zilizokamilika zinazohusiana na uendeshaji wa biashara fulani, huwezi kukosa wawekezaji. Ili swala linaanza na sisi wenyewe, kwa hiyo lisikupe wasiwasi.
Ah, sawa blaza, nashukuru sana maana unanitia moyo. Alafu unajua mimi nakutegemea sana.
Naelewa.
Ah, okay. Inapendeza sana.
Ulikuwa unakula pindi?
Nilikuwa nakula pindi, sema kuna jambo tu hapa nilikuwa nataka nikushirikishe kuhusu swala la chuo huko na nini.
Ah, okay.
Wewe si unajua tu masuala ya chuo anahitaji hela tu. Kwa hiyo naumiza kichwa hapa, sijui nafanya vipi niweze kupata hiyo hela. Ah, sasa sijui nafanyaje hapa.
Ndugu yangu, nisikilize vizuri, wala usiumie kichwa, kwa kuwa maisha yamewekwa tupambane, tuko tupambane kweli, tusikate tamaa, sawa? Kwa hiyo amini masomo yako utamaliza vizuri, kila kitu kitakaa sawa, kampuni itafunguliwa, tutafanya majukumu ambayo yanastahili sisi tuweze kuendesha maisha na maisha yakae vizuri, tutengeneze heshima kwenye jamii, tutengeneze thamani zetu.
Mchumu huyo. Unaita makuzi. Mchumu blaza.
Fanya hivyo.
Mchumu blaza.
Oya wewe.
Ona.
Tulete uzuri ujue.
Wa mchumu basi fasta basi, usitaki nikuletee ujinga sasa hivi.
Basi vuta.
Mchumu.
Ah.
Mchumu, mchumu blaza. Mchumu blaza.
Ah.
Asijaona mchumu tena, mchumu tena.
Ah. Oya. Oya.
Unaleta makusi.
Oya kama niko oya.
Ewa, tushamaliza.
Mdogo wangu kama niko au tutulie sindoni.
Ndoa imeisha. Shida nini tena? Ai. Dade kiudi bangi, tumemaliza.
Oya.
Tulia hivyo hivyo.
Kama niko peponi.
Dade kiwa unaingia na we mwenyewe geto milo usirudi.
Utafuata nini?
Ai, wewe nishakwambia leo geto usirudi.
Na uwanja wangu ule kwa Mkapa Stadium.
Unabeba mali unaondoka nayo. Sasa ai tena.
Ah.
Ni wewe tu.
Pepo hiyo.
Au sio?
Wengine pepo tunaipatia duniani.
Haya, chukua utafutie hela zingine, umesikia eh?
Usiwe muoga basi.
Tunaondoka na wewe. Umesikia? Eh, hivyo yani. Tupatia mapepe wai.
Hivi ndio vitu. Ya.
Wa kitoto kizuri hiki unakionaje? Eh?
Unajua hiki kipotako hiki.
Nyashi za kwenda. Niashie kwanza.
Mdogo wangu ne unadeka sana. Mimi siku nikifa wewe utapata shida.
Au sio? Ah, kwanza tushapata leo magoli leo.
Nitumie ile namba ya yule mshikaji wa ndizi.
Leo mazingira kwenda kula ukoko hamna leo Msimbazi yote hii.
Ndizi nimeiona hapa.
Ah.
Ndizi nimeiona, nitumie namba yake, haipo.
Twenda kuweka heshima baa. Anachomuomba Mungu hapa. Siku nikienda naye tu mageto, leo nikienda naye magetoni apate mimba huyu.
Nitumie namba yake maana siwezi kuisave. Ila ndizi nimeiona, ina ndizi 40.
Alafu mwanangu anaitwa Banke.
Au sio watoto mapacha?
Ila amesema kesho ameondoka.
Wakipatikana mapacha.
Oya.
Mmoja kibiriti, mmoja sigara.
Ametoka kidogo, amesema kesho.
Mapema tu.
Hii ndizi ina ndizi 40.
Usiogope basi, mumeo si nipo hapa na hakuna wote wa kukugusa, mumeo nipo.
Au sio?
Nitumie basi namba yake niongee naye.
Shemeji yake JA.
Ah, mapema tu.
Shemeji yake JA.
Ah, unaogopa nini sasa?
Oya, tulia shemeji, shida ya nini mumeo si huyo hapo?
Msaidie kwanza shemeji yako mkoba.
Au sio?
Msaidie mkoba.
Unatuleta mapepe shemeji.
Tuhakikishe tunatengeneza mikakati ya maisha ikae vizuri. Sawa?
Bro, nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Lakini kuna maswali pia najiuliza sana
Maswali gani? Kuwa huru ndugu.
kuhusu swala la hapa nyumbani. Unajua wakati mwingine tunarudi tunapokuwa tumechoka sana, au nimechoka chuo, vipindi wakati mwingine nashindwa kuvifanya kwa sababu hatuna msaidizi wa hapa nyumbani kutusaidia. Hivi unafikiri tunalifanya vipi hili swala?
Mimi nilidhani kwamba ingekuwa ni vizuri sana kama tungepata mfanyakazi kwa muda huu, kwa sababu mambo yanakwenda kuwa ni mengi zaidi, mpaka tunafungua ofisi, tunafungua kampuni. Kwa hiyo asilimia kubwa tutashinda nyumbani, si ndio?
Sawa.
Yeah.
Bwana, nitaka nikukumbushe pia kuna mtoto wa mama mdogo, nafikiri wewe sijui kama unamjua, ila yupo nasoma naye chuo, tumekutana huko kwenye pitana pale.
Yeah. Ah, okay.
Nimekutana naye.
Nilimsikiaga huyo. Huyo nilimsikiaga ya niliambiwaga na baba mdogo kwa bana Kweka anasoma chuo kimoja na mdogo wako.
Ulimsikia? Eh. Ah, eh.
Ambia sawa baba mdogo.
Pia atakuja kututembelea siku za karibuni.
Ah, okay.
Anakuulizia sana.
Mwambie bana nipo.
Au vipi?
Sema na mimi safari za hapa na pale, sasa hivi sina kazi, nakimbizana na kwa hiyo tusijali, mambo yatakaa vizuri.
Bro, cha umuhimu zaidi ni kuhakikisha kampuni inarudi, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho cha umuhimu sana kinachoniumiza mimi kichwa, na kila nikikaa natafakari sana, lakini unanitia sana moyo brother. Nafikiri ndo hayo tu nilihitaji kujadiliana na wewe, lakini naomba nikuache uendelee kufuatilia hili.
Sawa sawa.
Kwanza nina njaa sana, nataka niandae chakula kidogo angalau nipate kwanza, alafu jioni nafikiri nitaelekea chuo.
Ndugu yangu, tujitahidi kufanya hivyo. Kama leo na kipindi pia uende chuo ukapige kipindi. Jitahidi uwe unakula kwa wakati.
Sijali brother.
Kula vizuri, kuna mayai huko, sawa. Hatuna pesa nyingi, lakini sio uvivu hadi kwenye kula. Tuna mtaji wa kwanza afya yako, sawa. Jitahidi kwa hilo.
Basi sawa brother.
Sawa, kwa hiyo wewe kama
Hebu ngoja kwanza niandae msosi alafu tutaongea zaidi, maana huko tumboni hakuko sawa.
sawa sawa. Aya ndugu yangu.
Sawa.